Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa, na tunajadili mengi kuhusiana na masuala mbalimbali ya siasa za ulimwengu. Lakini wakati huu ambapo washirika wa NATO wamewasilisha karibu magari mengi ya kivita ambayo yanaahidiwa kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na zaidi ya magari 1550 ya kivita na vifaru 230, Marekani inasema kwamba huu ni wakati wa Ukraine kushinda vita kwa maslahi ya Marekani pamoja na Ukraine yenyewe. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana zaidi. Vita vikiwa vinaendelea huko nchini Ukraine, Marekani imesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Ukraine inapasa kushinda vita baina yake na Urusi kwa ajili ya maslahi yake yenyewe pamoja na Marekani na washirika wake. Hii ni kwa mujibu wa spika wa zamani wa Baraza la Wawakilishi la Marekani, ambapo amesema kwamba wakati huu si wakati wa kuilea Urusi, lakini ni wakati wa kuilazimisha Urusi kupigwa katika vita hivi ambavyo vinagharimu maisha ya watu. Spika huyo wa Baraza la Wawakilishi la Marekani amesema Ukraine lazima ishinde katika vita, lakini katika kipindi cha miezi 14 sasa, nchi wanachama wa shirika la kijeshi la NATO zimeamua kufuata sera za kushupalia vita za Marekani na kwa kisingizio cha kuunga mkono Ukraine katika vita baina yake na Urusi. Hata hivyo, zimeamua kutuma misaada ya kifedha na kijeshi kwa serikali ya Kiev yenye thamani ya dola bilioni 165. Hatua hiyo ya kuchochea vita vya niaba vya Urusi ndani ya ardhi ya Ukraine imesababisha makumi ya maelfu ya wa Ukraine kuuawa na mamilioni ya wengine kulazimika kuyahama makazi na kuwa wakimbizi. Baada ya kuanza vita kati ya Ukraine na Urusi Februari 24 mwaka jana, mnamo tarehe mosi Mei, Nancy Pelosi, spika wa zamani wa bunge la baraza la wawakilishi la Marekani, wakati huo alitembelea Ukraine na kukutana na Rais Volodymyr Zelensky wa nchi hiyo siku ya Jumamosi. Na kwa mnasaba wa maadhimisho ya safari hiyo, Pelosi alifanyiwa mahojiano maalum na kusisitiza kwamba kwa maoni yake na ya Marekani, Ukraine lazima ishinde vita baina yake na Urusi kwa gharama yoyote ile. Spika huyo wa zamani wa baraza la wawakilishi la Marekani amedai kuwa ni lazima tufanikishe na kushinda vita hivi kwa ajili ya watu wa Ukraine na kwa ajili ya watu wa nchi yetu ya Marekani. Pelosi ameongeza kuwa kumekuwa na uungaji mkono kwa Ukraine katika mabunge yote mawili ya Marekani na kutoka vyama vyote viwili. Wananchi wa Marekani wanaunga mkono demokrasia nchini Ukraine, na mimi ninaamini kwamba tutaendeleza uungaji mkono wetu kadri tutakavyohitaji kuunga mkono demokrasia na kadri itakavyohitajika kwa ajili ya kupata ushindi. Kabla ya kuanza vita vya Ukraine, Russia ilitoa maonyo mara kadhaa kwa viongozi wa Ukraine na waungaji mkono wao katika NATO kuitaka nchi hiyo iachane na ndoto ya kuwa mwanachama wa shirika hilo la kijeshi. Lakini wazo la Moscow lilipingwa na Kiev, Marekani na nchi zingine za Magharibi. Kauli hii ya Nancy Pelosi inaashiria kwamba ni wakati ambapo Marekani na washirika wake wa NATO zimedhamiria kuhakikisha kwamba vita huko nchini Ukraine vitakuwa vikiendelea, kwani ni wazi Urusi haitakubali moja kwa moja kushindwa katika uwanja wa vita, na hivyo kuzidi kupeleka silaha kutazidi kuongeza mvutano baina ya mataifa hayo ya Urusi pamoja na Ukraine yakichagizwa na Wamarekani. Wakati huu washirika wa NATO wamewasilisha karibu silaha nyingi huko nchini Ukraine, na wakati huu Ukraine imeanza kurusha baadhi ya makombora yake katika baadhi ya maeneo ya Urusi. Siku ya Jumapili, Ukraine ilirusha makombora yake katika eneo la Crimea na kuharibu maeneo ya mafuta, ambapo inasadikika kwamba moto mkali uliwaka katika maeneo ya Crimea na kusababisha uharibifu mkubwa. Hata hivyo, ndege nyingine ya pili ambayo ilirushwa katika eneo hilo la Crimea inadaiwa kwamba ilishambuliwa na wanajeshi wa Urusi walioko huko Crimea. Mwaka huu Urusi imefuta michezo ya jeshi la kimataifa la nchi hiyo, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema Urusi huenda imefuta michezo hususan kwa kuhofia kuwa tukio hilo lingeonekana kuwa lisilo na maana kubwa wakati wa vita. Urusi ilifanya mashambulizi ya makombora kwenye miji mbalimbali ya Ukraine ukiwemo mji mkuu wa Kiev, lakini pia inaendelea kurusha makombora na inasadikika wiki iliyopita zaidi ya watu 29 waliuawa na wengine kujeruhiwa kutokana na makombora yanayorushwa na Urusi. Hata hivyo, Urusi wakati huu haiwalengi moja kwa moja raia, lakini inalenga katika miundombinu ya nchi ya Ukraine. Lakini pia hailengi katika miundombinu ya Ukraine, lakini inalenga maeneo yote walipo wanajeshi wa Ukraine pamoja na maghala yao ya silaha zilizotoka katika nchi za magharibi. Hata hivyo, idadi ya watu 29 waliouawa ni pamoja na wanawake na watoto, ambapo wengi walikuwa katika maeneo ya Dnipro. Jumla ya watu watatu nao waliuawa katika maeneo ya Uman katikati ya mji wa Ukraine na kujeruhi watu wengine wanane. Hata hivyo, uharibifu katika mji wa Kiev haukubainika haraka, lakini maeneo mengi yaliharibiwa na makombora ya Urusi. Bunge la Baraza la Ulaya lilipitisha azimio la kutambua kwamba kitendo cha Urusi cha kuwakwamisha watoto wa Ukraine kina ushahidi wa mauaji ya kimbari. Lakini pia siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema alimwomba Papa Francis wakati wa hadhira ya faragha msaada wake wa kuwarudisha nchini Ukraine watoto walioshikiliwa, kukamatwa na kuhamishiwa Urusi kinyume cha sheria. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imetoa hati ya kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin, rais wa Urusi, kutokana na kile kilichotajwa kwamba ni kamishna wa haki za watoto wa nchi hiyo Maria Lvova-Belova kwa madai ya kuhusika kwao katika kuwapeleka watoto kutoka maeneo yanayokaliwa ya Ukraine kwenda Urusi. Hata hivyo, madai haya yanapingwa vikali na Urusi. Urusi ilijitetea kwamba wakati inawahamisha watoto hao ama kama kuna watoto waliohamishwa kutoka Ukraine kupelekwa Urusi walikuwa na wazazi wao. Lakini pia ukiachana na kuwa na wazazi wao, katika mapambano ya vita, moja kati ya kitu ambacho Urusi inakizingatia ni pamoja na kuwaepusha watoto, wanawake na wazee kujiingiza ama kujeruhiwa na vita hivyo, na ndio maana iliamua kuwahamisha na kuwapeleka katika maeneo salama. Lakini hili bado linawasukuma watu wa magharibi na kuona kwamba Urusi ilikuwa na mpango maalum ya kuwateka watoto hao, jambo ambalo kwa upande wa Urusi ilipinga vikali. Bado hakuna uwezekano wa kumkamata Bwana Vladimir Putin, ingawa tangazo la kumkamata kwake limeshatolewa muda mrefu. Hata hivyo, kutokana na ulinzi aliokuwa nao Bwana Vladimir Putin, inawawia vigumu watu wa Ulaya kumkamata. Ujerumani ilikuwa nchi ya kwanza kusema kwamba itakuwa tayari kumkamata Bwana Vladimir Putin, lakini wakati huo huo katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alitamka hadharani kwamba nchi yoyote itakayomgusa Vladimir Putin inajitafutia matatizo, na hivyo Ujerumani ikawa kimya wakati huo, na hata wakati huu haikueleza tena nia yake ya kumkamata Bwana Vladimir Putin kumpeleka katika mahakama ya ICC. Wengi kutoka Ulaya wanatarajia wakati wa mkutano wa BRICS ambapo Bwana Vladimir Putin anatarajiwa kushiriki huko Afrika Kusini mnamo mwezi wa 8 mwaka huu, pengine huenda akakamatwa, lakini watu wa Afrika Kusini tayari walishasema haiwezekani kukamatwa kwa Vladimir Putin, na kulikuwa na taarifa kwamba pengine Afrika Kusini inataka kujitoa kuwa mwanachama wa ICC. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tuendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.